Hasa.
Sijajua nini kiliwasibu kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza kwa kweli wamecheza vizuri sana, pamoja na kwamba wameenda wakiwa wamesha kuruhusu goli, lakini kipindi cha pili kuruhusu magoli manne, sijajua ni uchovu pengine kwa sababu nashindwa kusema ni uchovu kwa sababu mechi ya mwisho walicheza nyumbani hapa na Pamba, unless kama walitumia nguvu kubwa sana kwenye hiyo mechi, lakini pengine consistency ya Yanga tangu wameanza kipindi cha kwanza hadi cha pili bado kasi yao ilibaki ile ile. Inawezekana, lakini pia hata sabu za Yanga ukiangalia mpaka wakati mwingine nasema haya Yanga nao inafika kipindi wawe na huruma. Yaani wenyewe wana magoli matatu alafu anaingia Chama, anaingia Max, mpaka sema kwani wanataka nini? Mbona magoli washapata? Kwa hiyo pengine class ya Yanga ndio imesababisha hiki ambacho tumekiona.
Nakumbuka game ya mwisho Young Africans ilishinda kwa idadi ya magoli 3, lakini pia hapa amefunga magoli 5. Ni kwamba Young Africans imekutana na amini Mashujaa imekutana na Young Africans iliyo bora zaidi.
Yanga bado wako, unajua Yanga ni bingwa mtetezi. Kwanza unampa heshima yake. Lakini timu ambayo imefunga magoli mengi ukianza kuzitaja utaanza na Yanga. Ukuliza timu ambayo ishatoa tano tano nyingi utasema Yanga. Kwa hiyo wakifunga leo tano sio habari. Yaani habari leo ingekuwa Mashujaa kushinda tano. Ya, lakini wakishinda Yanga kwa kweli goli tano si kitu kizuri kwa wapinzani, lakini haiwi surprise kwa watu kwa sababu ni kitu ambacho wamezoea kukifanya, lakini mara chache sana kuona akifanya hivyo ugenini tena dhidi ya Mashujaa. Nadhani kipindi cha pili kidogo kuna namna mbinu ya mwalimu ilikataa.
Kwa mara ya kwanza Khalid Aucho, daktari wa